Habari yako katibu?
Ya, habari ya kwangu niko poa kabisa, niko niko mzima kabisa.
Mzima kabisa. Hongera kwa huduma.
Ah, nashukuru.
Ndio, huduma leo umeionaje?
Huduma leo kiupekee napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ni huduma ambaye iko tofauti kidogo na watu.
Kwanza mwambie watu leo umeenda kuhudumu sehemu gani?
Leo tumeenda kuhudumu katika kanisa la Malamba Mawili.
Malamba Mawili.
Yeah.
Ah, Mtakatifu Marko pale, si ndio?
Mtakatifu Marko Malamba Mawili.
Ehe, vipi namna mlipopokelewa, yani mandhari, yani mlipopokelewa na hapo kanisani imekuwaje?
Kiupekee mapokezi nimependa kuyashukuru kwa sababu mapokezi leo yalivyokuwa kwa siku ya leo.
Ndio.
Kwa mimi mwenyewe sijataraji kama itakuwa ni vile.
Ndio.
Nimefurahia mapokezi yao, wamepokea vizuri.
Ndio.
Tumejifunza.
Ndio.
Tumeshiriki ibada vyema.
Ndio.
Pia kuna kitu tumekipata katika ibada yao.
Sawa.
Nashukuru sana.
Sasa kwa mfano nyinyi ni waimbaji, lakini tunasema kwenye Ukristo nyinyi ni waumini.
Yeah.
Mnapokuwa mnakosekana mara nyingi kwenye makanisa yenu, mnaenda kuhudumu sehemu nyingine, vipi mnapata faida yote?
Kwa faida tunaipata kwa sababu faida zipo nyingi tunazopata katika safari zetu za kutoka. Mojawapo tunapata mafunzo mapya ambayo tulikuwa sisi hatuna.
Ndio.
Cha pili, tunapoenda kule kuna kitu ambacho sisi tunaenda kukitengeneza kinachotufanya tuende kule kwenye hiyo safari.
Ndio.
Kwa hiyo kama tunafanya kama business katika kutuinua sisi. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu tukienda kule tunafanya vitu vyetu vinazidi kwenda. Kiupekee safari kama hizi napenda zingetoka ziwe nyingi. Naona tutafika mbali kwa safari kwa sababu zinatusaidia.
Labda leo mmesema mmeenda Malamba Mawili. Vipi kuna ratiba nyingine mmepanga tena kutoka?
Yeah. Ratiba nyingine ipo lakini bado hatujajua sehemu ya kwenda ni ipi, ila lazima tuta.
Amina, amina, barikiwe sana.
Amen.
Habari yako mwanakwaya?
Salama.
Mzima?
Mimi mzima.
Hongera kwa huduma mama.
Ah, nashukuru Mungu, huduma ilikuwa leo tulienda kuhudumu Malamba Mtakatifu Marko.
Leo umeenda kuhudumu wapi leo? Ndio. Ndio.
Yaani jamani, tumefurahia.
Ndio.
Huduma ilikuwa nzuri.
Ndio.
Tumepata neno kwa mwinjilisti Monica Ja.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli neno aliotoa leo lilikuwa zuri sana.
Ndio. Hongereni sana.
Yaani tumebarikiwa mno.
Ndio.
Yaani wana hope kwanza tulivyo huduma yetu ya kwaya.
Huduma yenu na lengo yenu mlioendea limefanikiwa?
Yaani kwa lengo letu limefanikiwa, tunamshukuru Mungu.
Ndio. Ndio.
Yaani hatukutegemea, Mungu ni mwema.
Ndio.
Tumefanya kama tulivyokuwa tunaamini toka jana, ndio hivyo hivyo tumefanya hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Yaani tunamshukuru Mungu sana.
Ah, unaionaje Hope Choir kwa sasa hivi, yani mabadiliko?
Hope Choir sasa hivi ipo juu, yani juu ya mawingu, yani inaelea, sio ya chini chini kama zamani.
Ndio. Ndio.
Yaani sasa hivi we acha tu.
Ndio.
Yani sasa hivi Hope yani ipo juu ya mawingu.
Ndio.
Yale mimi naomba
Sawa sawa.
Yaani sana, yani sana sana katibu wangu, yani
nijue.
Nakuona mwalimu hapa, nakuona mwalimu.
safi sana, yani safi. Yaani sasa hivi ni mwendo wa YouTube.
Yaani sasa unavyoona kuna matunda yote yanapatikana ku hizi kwenye safari safari hizi mnaweza kunatembea.
Matunda tunashukuru Mungu, matunda yapo.
Ndio.
Yapo tena mengi mazuri sana, watu wanafurahia.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, matunda yapo.
Amina.
Tuko tayari kwenda sehemu yoyote, tukipata mialiko tuko tayari.
Sawa sawa. Na kuona mwana Hope Choir vipi? Habari ya kwako?
Poa.
Habari ya kupendeza.
Safi.
Leo mmetoka kuhudumu sehemu gani?
Malamba Mawili.
Ah, ila ratiba mlikuwa mmepanga na uko unaifahamu au tumeshtukizwa?
Tabasamu, tabasamu.
Naifahamu.
Unaifahamu? Vipi umeenda huku umepokelewaje?
Tapokelewa vizuri.
Ya vizuri. Mbona kama una bashasha au huyu kuimba leo kwenye kwaya?
Nimeimba.
Umeimba?
Eh.
Umeimba nyimbo gani leo?
Ah, kuna hela wewe nauli.
Nyimbo gani? Kijana.
Jamani.
Kijana.